Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya jana kumetokea vitu vingi sana baada ya Diamond kuweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Naanzaje, ikiwa ni video ambayo iliweza kuvunja rekodi kwa dakika 40, iliweza kufikisha viewers 100,000 katika mtandao wa YouTube. Lakini kuna vitu vingi ambavyo viliweza kutokea na wengi waliamini kwamba ile ngoma mtu ambaye alilengwa alikuwa ni Zari the Boss Lady, lakini baadaye tukashuhudia kwamba Diamond amezungumza mengi sana kunako mitandao ya kijamii, akimzungumza mtu ambaye kwa upande wake aliweza kuimbia ngoma hiyo hapo. Sasa tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wamekuwa akijitoa sana kwa Diamond, na mara nyingi sana amekuwa akifanya vitu vingi sana kumuonyesha Diamond kwamba anampenda. Lakini kitu ambacho kinashangaza watu wengi ni baada ya Diamond kuweza kuzungumza kwamba anampenda sana Wema Sepetu, lakini pia pindi tu ambapo anasikiliza ile ngoma ya Naanzaje, au kwa upande wake anakumbuka mapenzi ambayo alikuwa nayo kwa Wema Sepetu kwa kipindi cha nyuma, akisema kwamba kipindi hicho walikuwa wanajifungia sana ndani katika mahusiano yao, lakini pia ikitokea show muda mwingine huwa anasingizia tu ili abaki na Wema Sepetu. Kitu ambacho alikizungumza Diamond ni kitu ambacho alikimaanisha kwamba mtu ambaye alimpenda sana na kumthamini alikuwa ni Wema Sepetu, na hivyo alikuwa anatulia naye na kubaki ndani naye kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku waliweza kuachana. Ujumbe ambao ulioandika Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya jana umezua gumzo sana kunako mitandao ya kijamii, kwa sababu mashabiki wale wengi walikuwa wanafikiria kwamba ile ngoma ambayo Diamond aliimba alimuimbia mpenzi wake na mama watoto wake ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba ni tofauti na jinsi ambavyo ilivyo. Sasa kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kunako mitandao ya kijamii, lakini pia tukashuhudia kwamba mpenzi wa Wema Sepetu ambaye ni PSK aliweza kuposti kwenye IG yake na kumuonya sana Diamond kuweza kutumia jina la Wema Sepetu hovyo kunako mitandao ya kijamii, huku akienda mbali zaidi akisema kwamba Wema Sepetu ni mke wake na vitu kama hizo. Sasa baadaye tukaona kwamba Zari the Boss Lady akaposti picha kadhaa akiwa na watoto wake, kwa sababu ye mara nyingi sana huwa akikasirishwa na mtu huwa anachukua watoto wake na kwenda nao sehemu kidogo ya mbali na nyumbani. Hapo namaanisha maeneo ya kustarehe kama vile bichi na vitu kama hizo. Sasa siku ya jana baada ya kuona ujumbe wa Diamond ambao alimwandikia Wema Sepetu, Zari aliwachukua watoto wake na kwenda nao sehemu za kuenjoy ili kupoteza mawazo na vitu kama hizo, kwa sababu kwa muda mrefu sana tumeshuhudia kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akijishusha sana kwa nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond, hivyo alikuwa anafikia hatua hadi ya kuja Tanzania nyumbani kwa mzee mzima Diamond na analeta watoto wake kwa baba yao, lakini mwisho wa siku anaona kwamba Diamond kumbe mapenzi yake yote ni kwa mtu mwingine na amekuwa akimfikiria mtu mwingine kila itwapo leo. Hiyo ndio issue ambayo imekuwa ikizungumziwa na kila mmoja amekuwa akizungumzia sana issue hiyo kunako mitandao ya kijamii, kwa sababu kweli ni kwamba watu wengi hawakutegemea kwamba Diamond ngoma ile amemwimbia mpenzi wake wa zamani ambaye ni Wema Sepetu. Tunafahamu kwamba ni ex wake wa muda mrefu sana na hawakuwahi kurudiana toka wameachana, lakini Diamond mara nyingi amekuwa akimzungumzia kwamba ni mtu ambaye alikuwa anampenda na mara nyingi sana walikuwa wanajifungia ndani kipindi cha mahusiano yao. Hii imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia, na pia mashabiki walio wengi ambao wamekuwa wakikubali kapo ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady hawakutegemea kuona kitu ambacho wamekiona kwamba Diamond bado mapenzi yake mengine yapo kwa Wema Sepetu. Lakini tukiutafakari na kuchambua ujumbe wa nguli huyo Bongo Flava aliyemwandikia Wema Sepetu, utafahamu kwamba kuna kitu hapa. Huenda kitu ambacho Diamond amekiandika aliandika tu kwa sababu fulani, lakini hakumaanisha kitu ambacho amekiandika. Kwanza kabisa aliandika kwamba kipindi cha mahusiano yake na Wema Sepetu ni kipindi ambacho walikuwa wanajifungia ndani sana, lakini anasema kwamba ni baada tu ya kuweza kusikiliza ngoma hii inayoitwa Naanzaje, na anasema kwamba akisikiliza tu ngoma hiyo anamkumbuka sana Madam Wema Sepetu. Lakini ujumbe wake alioandika ukiwa mrefu sana, mwisho wa siku akamaliza na kusema kwamba Simba acha mawazo ya kitoto, Akimaanisha acha mawazo ya kipuuzi, hebu endelea kufanya kazi. Sasa ujumbe huu ambao aliuandika Diamond, mwisho aliumalizia na kitu ambacho kinamaanisha kwamba aliandika tu lakini hakumaanisha kitu ambacho alikiandika. Hiyo inaendana na kitu ambacho alikizungumza ex wa Wema Sepetu ambaye amejiita kwamba ni mume wa Wema Sepetu, kwamba Diamond alitumia kitu ambacho alikiandika kwa ajili ya kupeleka ngoma yake mbele zaidi, na ni kitu ambacho wengi wamekitafakari baada tu ya kuweza kusoma ujumbe huu ambao Diamond aliuandika, kwa sababu aliumalizia kwa kusema kwamba Diamond acha mawazo ya kitoto, hebu fanya kazi, akimaanisha kwamba kitu ambacho alikiandika hakumaanisha hata kidogo. Na walio wengi ambao waliweza kuchambua ujumbe huo waliweza kufahamu kwamba Diamond alitumia tu jina la Wema Sepetu kwamba ni mtu ambaye anamkumbuka pindi tu ambapo anasikiliza ile ngoma, ili tu kuweza kusukuma ngoma yake iende, lakini hakumaanisha kitu ambacho alikiandika. Kwa hivyo mashabiki walio wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia Diamond na wengine ambao wamekuwa wakipenda kapo ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, baada ya kuweza kusoma ujumbe ule wengi waliweza kuelewa, lakini kama haujauelewa basi hapa Zedee Media tukikuletea moja kwa moja kabisa uelewe kitu gani ambacho kilikuwa kinamaanishwa na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond, kwamba aliandika tu kwa ajili ya kusukuma ngoma yake iende, kwa sababu tunafahamu akimzungumzia Wema Sepetu ni moja kati ambao watu wanafuatiliwa sana. Kwa hivyo anaposema kwamba ngoma ile akisikiliza huwa anamkumbuka sana Wema Sepetu, huwa watu wengi wataenda kuitazama na kusikiliza kwa makini sana. Kwa hivyo itamuongezea baadhi ya viewers na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni kitu ambacho wale wengi walikuwa hawajakielewa, lakini kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa Zedee Media bila shaka wameelewa, na wale ambao ni mashabiki wazuri wa Zari the Boss Lady ambao kwa njia moja ama nyingine waliumia kuona kwamba Diamond kumbe ngoma ile hakumwimbia Zari the Boss Lady, na bila shaka wameelewa kitu gani ambacho Diamond alikimaanisha katika ngoma ile. Kwa hivyo kama umeelewa, basi unadondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, na kama ni mgeni subscribe kabisa ili usipitwe na stories zote ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii. Lakini pia utoe maoni yako hapo chini uniambie, je, umeelewaje wewe tofauti na jinsi ambavyo tumekuchambulia sisi Zedee Media. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuchagua Zedee Media kwa sehemu yako ya kwanza kupata habari na story kali ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.